Tutaipapasa Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 21. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Mwanangu alihema kwa nguvu huku akilaza bastola yake sakafuni baada ya kujiaminisha kuwa watu hao walishaondoka, lakini akiwa na uhakika hawezi kuondoka wote eneo hilo la hoteli. Hakutakiwa kujiaminisha mapema namna hiyo kwamba eneo lote la hoteli hiyo lilibakia salama. Isingekuwa rahisi maadui zake kujiaminisha mapema kirahisi kuwa kweli ametoweka. Aliendelea kujituliza uvunguni mwa hicho kitanda, huku sasa mwili wake ukihisi maumivu makali na hata nguvu zilianza kumpungua kwa kuweza kumwaga damu nyingi kwa kujeruhiwa na ile risasi. Jeraha baya likiwa ubavuni mwake kutokana na pigo baya la risasi. Aliendelea kuhema kwa tabu, asijue namna atakavyoweza kujiokoa mikononi mwa watu hao wenye dhamira mbaya kwake. Hata akafanikiwa kabisa kuimaliza operesheni yake. Alikaa uvunguni humo kwa dakika 30 zaidi, ndipo mlango ulifunguliwa tena. Safari hii waliingia watu wawili, mwanamke mmoja na mwanaume alionekana nadhifu, lakini alipotazama suruali na viatu vya huyo mwanaume alijua ni yule meneja hoteli aliyetoka. Kuwa na amani. Kwa sasa utulivu upo na kama unavyoona ulinzi ambao upo. Hiyo yote ni kuhakikisha alisababisha haya haleti tena rabsha hizi. Nimekuwa mwoga sana jamani, naogopa milio ya bunduki mimi. Lakini kwa nini imetokea haya? Sauti ya wasiwasi ilimtoka huyo mwanamke. Meneja akahema kwa nguvu sana na kurudia kusema, hilo lisikusumbue kwa sasa. Alitoka ndani ya kile chumba na yule mwanamke akaenda kukifunga kabisa kwa loki. Mapumziko yangu hapa yameshaingia dosari, lazima nihame hii hoteli, usalama wangu ni mdogo sana, alisema kwa kulalama huyo mwanamke. Alikaa pale kitandani akajilaza kidogo na kuamka, kisha akakikagua kile chumba ikiwemo kufungua kabati. Alipomaliza alimwona akielekea bafuni, lakini akiwa hajapunguza nguo hata moja. Mwanangu alijitoa uvunguni akajikalisha kitandani akiwa hoi. Akili yake haikuwa sawa kabisa kwa wakati ule. Alikaa hapo hadi yule mwanamke alipotoka bafuni. Mwanamke yule alikuwa akizichezea nywele zake kiasi cha kujiziba sura yake, hivyo hakuweza kujua kama chumbani mwake kulikuwa na mtu hadi alipofika katikati ya kile chumba ndipo akashtuka. Alitaka kupiga yowe, lakini mwanangu aliwahi kumpa ishara ya kuwa kimya. Mimi nipo paki mapumziko tu jamani, sina ubaya na mtu, tafadhali usiniue, alilalama mwanamke huyo huku akijitahidi kujiweka sawa mwili wake. Hakuonekana kama alioga zaidi ya kuna watu. Mimi si muuaji dada, alisema mwanangu huku akimrushia taulo yule dada angalau amalize kujifuta maji kwenye nywele zake. Mwanangu aliamka kwa tabu, akaenda lilipo dirisha akachungulia upande wa chini. Shit, alishtuka. Kitendo cha kuona watu wasioeleweka wakiwa wamevaa mavazi ya kiraia wakiwa na randaranda chini ya jengo lile kilimshtua mno. Ingawa hakushika silaha yoyote, lakini kwa mtazamo wake wa kikachero aliweza kuona silaha zilizofichwa maungoni mwa watu hao. Aligeuka akamtazama yule mwanamke mwenye asili ya Kiarabu. Unaweza kunisaidia kutoka ndani ya hoteli hii? Aliuliza mwanangu akimtazama yule mwanamke. Kabla ya yule mwanamke hajatoa jibu, mwanangu akaendelea. Nahitaji msaada wako. Nahitaji huduma ya kwanza kwa ajili ya majeraha walionisababishia hawa jinga, lakini pia ni vyema nawe ukawa mbali zaidi na hii hoteli, si salama tena. Usiku wa leo unaweza kufanya upekuzi, na upekuzi huu unaweza usio kuwa wa kibinadamu, hata ukapelekea kifo chako na kujeruhiwa vibaya. Usemayo ni kweli, kwa sababu hata yale macho ya yule mwana... Alisita yule mwanamke akamtazama mwanangu kwa macho ya hofu na wasiwasi, kisha akaendelea tofauti na alivyoanza. Kwa nini unakutafuta namna hii hawa wauaji? Mwanangu alimtazama yule mwanamke akajua kuna chochote anaweza kuwa anakijua, hivyo alizuga. Oh, nahisi maumivu makali. Naweza kufa wakati wote, tafadhali nisaidie.
Alisema hivyo akiwa anaivuta fulana yake kwa juu ya jeraha baya la risasi likaonekana ubavuni wake. Mungu wangu, sasa mimi nakusaidiaje jamani? Alihaha yule mwanamke, huruma ikiwa imemkamata. Mwanangu alimtuliza kwa kumpa njia ya kufanya. Dakika 8 zilitosha kumbadilisha mwanangu akawa tofauti na unavyomfahamu. Alikuwa ndani ya mavazi ya kike na yule mwanamke wa Kiarabu, huku amemrembesha sura yake kwa vipodozi mbalimbali, akavikwa vizuri hijabu iliyotengeneza mduara wa sura yake hata ikamwagika kidogo hadi kifuani mwake, ikamfunika mikono, sehemu ya mabega yote na sehemu za misuli, huku akiwa amevaa blouse yenye mikono mirefu iliyoishia vifundoni. Sasa tunaweza kutoka, alisema mwanangu. Utaweza kuhimili maumivu haya hata sura yako ikawa yenye kutabasamu? Unaonekana wa kike, lakini nina wasiwasi. Usijali, wewe twende, na ukifika mapokezi wewe wahi kuzungumza nao ili iwe nafasi ya mimi kutoka, halafu haraka unifuate kwa nyuma ili kupunguza wingi wa macho ya watu watakaonitazama. Alifafanua mwanangu namna rahisi ya kuweza kumtoa mule ndani. Walitoka wakawahi kuingia kwenye lifti, mwanangu akiwa amening'iniza mkoba mdogo wa gharama wa yule mwanamama wa Kiarabu, huku mwanamama yule akiwa analivuta begi lake dogo. Walipofika mapokezi walikuta watu wengi, wengi wao wakiwa wanarudisha vyumba vyao na kukabidhi funguo za vyumba vyao hapo mapokezi. Jamani, kwa sasa utulivu upo, nilishawatoa wasiwasi, lakini hata mimi narejesha, sitaweza kukaa hapa huku nikijua usalama wangu ni mdogo, aliwahi kusema yule mwanamama wa Kiarabu huku akitupa ile kadi ya mlango wa chumba chake mezani. Hata yule dada unaondoka, una sasa mtuharibia biashara hawa watu jamani, alilalama yule dada mapokezi, huku meneja akiwa amejinamia asijue la kufanya. Wakati majibizano hayo yakiwa yanaendelea, mwanangu yeye alikuwa nje ya eneo lile. Punde nyuma yake kukawa na yule mwanamke. Tupande teksi hapo kituoni, alisema yule mwanamke. Mwanangu alitaka kubishia, lakini akaamua kwa mtulivu, kwani hali aliyokuwa nayo asingeweza kufika mbali bila kuzidiwa. Waliingia ndani ya teksi wakaketi kwenye siti ya nyuma. Tupeleke mtaa Lugogo, alisema mwanamama yule, na safari kaanza. Kutokea hapo hadi mtaa Lugogo hapakuwa mbali, hivyo mwanamke yule aliomba waachwe pembezoni mwa barabara ya Lugogo Bypass, karibu kabisa na mgahawa wa Circuit. Hapo walifuata barabara walikuwa wakitazamana nayo, walifuata hiyo hadi wakaingia kwenye barabara nyingine iliyofikisha Tropical Bank tawi la Lugogo. Sasa waliwacha mtaa huo wakaingia Naguru Drive wakiwa juu ya usafiri wa bodaboda baada ya kuachana ile taxi ambapo ilikwenda kuacha mbele kituo kikubwa cha polisi cha Naguru. Wote huko walitembea kwa shinikizo la mwanangu hadi kufikia hapo akawa amemwachia yule mwanamama amwe ni wapi wangependa kwenda, lakini hadi hapo kidogo mwanangu aliweza kujiaminishia usalama wake. Walichukua tena usafiri wa teksi baada ya kutembea kwa mwendo wa miguu kwa hatua kadhaa. Usafiri huo uliozungusha mitaa mingi hadi pale mwanamke yule alipotaka waachwe nje ya mgahawa wa Rozi. Ile gari ilipoondoka waliingia ndani ya mgahawa huo wakaagiza chakula ili walao kuvuta muda na kujua nini cha kufanya. Ni muda mrefu mwanangu hakuwa ametia kitu tumboni na njaa ilikuwa ikimuuma sana. Hivyo kwa amuzi hilo la huyu mwanamke la kuweka kituo hapo likawa jambo la busara kwa upande wake. Tunakwenda wapi sasa baada ya hapa? Tambua kuwa unahitaji huduma ya kwanza kwa haraka zaidi, aliuliza yule mwanamke. Mwanangu alikuwa mithili ya mtu aliyekata tamaa, hali aliyokuwa nayo ilikuwa mbaya mno. Hakuna hoteli karibu au vyumba vyovyote vya kulala wageni? Nyumba za kulala wageni za hadhi ya chini zipo nyingi mtaa huu, ila kwa hadhi yangu siwezi kuingia kwenye nyumba hizo chafu nikaulaza mwili wangu. Hapa jirani ipo hoteli moja inaitwa Eureka Place, nadhani hiyo itatufaa zaidi, aliongea yule mwanamke. Tunafanyaje sijui, aliongeza mwanamke huyo. Inabidi wewe ndio ukafanye booking halafu uje kunifuata hapa nilipo, au nije ukiwa unanisubiri nje ya hoteli hiyo, alisema mwanangu. Na hapo yule mwanamke akaelewa. Alisimama akaacha chakula akajifuta na tishu, kisha akaenda kupiga hatua akiwa analiburuta begi lake. Dada, aliita mwanangu huku akinyanyua uso wake na kumtazama yule mwanamke. Mwanamke yule aligeuka akamtazama mwanangu. Mwanangu akasema, nakuamini, tafadhali nisaidie, alisema kwa unyonge mno. Hali yake haikuwa nzuri, alijikaza kiume tu, lakini tayari alishaanza kuiona hali ya hatari kutokana na nguvu zake kuanza kumwishia. Pale alikuwa sawa na mbuzi anayeranda kwenye mitaa ya vibaka bila mchungaji.
Wakati wote alihisi kunyakuliwa na kuchinjiliwa mbali, hivyo sarafu yake ya mwisho alitupa kwa yule mwanamke. Yule mwanamke alimtazama mwanangu kwa jicho la pekee sana. Lilikuwa ni jicho la kibinadamu, jicho la mwanamke mzazi anayejua uchungu wa mwana, jicho lililojaa huruma kubwa. Yule mwanamke hakujibu kitu, badala yake alirudi hadi pale alipokaa mwanangu, akainama na kumbusu kwenye kingo za mdomo wake. Nimeapa kukusaidia, hivyo usitegemee chochote kibaya kutoka kwangu, alisema yule mwanamke, huku sasa akisimama na kuondoka. Mwanangu akabaki akimsindikiza kwa macho nyuma yake. Mavazi aliyovaa usingeweza kumfahamu kama alikuwa ni mwanaume, ungangari na hata kwa kudhibiti harakati ovo. Ungedhani ni mwanamke mrembo alifika mgahawani hapo kuweza kujipatia chakula na kuendelea na safari zake. Baada ya dakika 15, mwanangu na yule mwanamke walikuwa wakipanda ngazi kuelekea ghorofa ya juu ambapo chumba kilipatikana. Mara tu alipoingia ndani, mwanangu alitoa ile mavazi na kubakiwa na bukta nyepesi, akafungua begi lake akatoa dawa maalumu alizotembea nazo na bandeji pamoja na vifaa vichache tu kwa ajili ya kuondosha risasi iliyokwama mwilini. Yule mwanamke alipigwa na butwaa kushuhudia vitu vile vikitoka begini mwa mwanaume yule. Hata hivyo, kwa hali ya namna alivyoiona kule hoteli ya Metropole, ilibidi kujinyamazia tu. Ilikuwa ni kazi ngumu kwake kuweza kuinasua risasi mwilini mwa mwanangu. Hata hivyo, zoezi lile lilifanikiwa. Akafungua mvinyo ule aliobeba kutoka kule hotelini alikotoka, akamimina pale kwenye ile jeraha kwa kiasi kidogo. Maumivu ambayo aliyapata mwanangu yalimfanya kunje sura huku akigugumia. Zoezi lile lilichukua dakika zaidi ya 20 hadi kufanikiwa kabisa kuinasua ile risasi. Mwanangu alijilaza kitandani baada ya kumeza vidonge vya kutuliza maumivu, ikiwa tayari imetimu saa 2 usiku. Akiwa mbioni kupata na usingizi, simu yake kaita. Alipotazama mpigaji alikuwa ni Ace. Niambie Ace, alisabahi mwanangu huku akijitahidi kutaka kukaa kitako pale kitandani, lakini mwanamke yule alimtuliza. Alikuwa amekaa pembeni ya kitanda akimwangalia kwa huruma. Sawa, hakikisha uendelea kujificha hivyo hivyo hadi nitakapomalizana na jambo hili. Naamini nitafanikiwa na tutayanika hadharani maovu ya watu wachache wenye mpango mbaya na taifa hili, alisema mwanangu kabla ya kusikiliza kidogo na kukata simu. Akajituliza pale usingizi ulipoweza kumchukua ukampunguzia maumivu walau. Alikurupuka akitokea usingizini. Mwanga hafifu wa taa ya rangi ya bluu ulitenda kazi ya kuangaza ndani ya chumba kile, ukamfanya apoteze kitambo kifupi cha mduao kabla ya kurejewa na akili zake sawasawa. Pembeni yake alimwona mwanamke akiwa amejikumbata akiwa amevaa gauni refu jekundu la mikono mirefu. Mwanamke huyu hakupenda kuyaacha maungo yake waziwazi hata wakati wa kulala. Aliwaza mwanangu akamtazama pale kitandani, ingawa ni katika kujistiri. Hata hivyo alimjengea mashaka, akataka kunyanyuka. Shh, tulia, usiwe na wasiwasi, uko na mimi, alisema kwa sauti ya chini yule mwanamke, hata yeye akionekana kutoka kwenye usingizi muda usio mrefu. Oh, nimelala na wewe, alilalama mwanangu akijifanya kushangaa huku akimtazama yule mwanamke usoni. Tafakuri zake zilionyesha kama hakupendezwa na jambo lile la kulala na mtu asiyemjua tena ukiwa ni usingizi wa pono. Hata hivyo hakuwa na namna ya kufanya na asingekuwa naye pia. Hali yake ya kiafya ndiyo ilipelekea kuwa namna ile. Usiwe na wasiwasi, ni jambo la kushukuru kama utakuwa mpata walau nafuu, umelala kwa masaa mengi zaidi, alisema yule mwanamke. Mwanangu alipotazama saa akagundua kweli alilala masaa mengi ya kutosha. Ilikuwa ni saa 9:20 usiku. Unaitwa nani dada? Hatimaye aliamua kuuliza mwanangu huku akijilaza tena pale kitandani. Halima. Oh, asante sana kwa moyo wako wa kujali. Najua umenisaidia sana na Mungu atakulipa kwa wema wako, alishukuru mwanangu. Ni jambo la kushukuru Mungu. Nimejikuta na navutika kutenda msaada kwako. Sijui hata nini kilichonisukuma, lakini niseme tu ukweli, wewe ni mwanaume wa shoka. Kwa hali ya kawaida haingia akilini mtu mmoja kuwaumiza vichwa watu wale wanaonekana kupandwa na ghadhabu dhidi yako, alisema yule mwanamke. Mwanangu hakujibu kitu, akabakia akimtazama tu usoni. Isingelikuwa hayo majeraha yako na hali yako hiyo ya kiafya, usiku wangu wa leo ungekuwa kipekee sana, alichombeza dada huyo Kiarabu, lakini mwanangu hakujibu. Badala yake akageukia upande wa pili. Taa ikazimwa kwa ajili ya kumalizia usiku uliosalia.
Bila shaka Halima akibakia akitabasamu. Angefanya nini sasa? Asubuhi kulipokucha tayari mwanangu alishajiandaa kwa ajili ya kuondoka ndani ya hoteli hiyo. Kabla ya kuondoka, alitaka kujua kile ambacho mwanamke huyo alitaka kusema hapo awali. Alisogelea meza ya hapo chumbani, akajimiminia mvinyo kwenye bilauri kiasi, akaunywa wote na kurejesha ile bilauri ikiwa tupu pale mezani. Alizikunja kingo zake za midomo kiasi cha kufungua mdomo wake, tafakuri zikipandiana kichwani. Wakati tukiwa ndani ya chumba cha hoteli Metropole, ulisema kwamba uliona macho yasiyo ya kawaida ya mwanajeshi, kama sikosei, maana hukuweka bayana. Je, nini hasa lilikuwa kusudi la maneno yale? Alishamgeukia yule mwanamke aliyekuwa amekaa kwenye kochi moja mle ndani. Halima alimtazama mwanangu akiwa anajaribu kukumbuka kitu akilini mwake. Unamaanisha yule mwanajeshi katili? Mbona hakuwa peke yake, ila yeye ndiyo alinitazama kwa jicho kali la hadhari. Ilikuwaje? Ni punde tu wakati naingia mule ndani, nikiwa kwenye ile korido, nikielekea chumba changu kilipo, nikiwa naburuta begi langu, nilisikia sauti ya mfoko. Sauti ya kiume kwa lugha ya Kiganda. Ni wewe ndiye utakayemuua. Nilishtuka, nikageuka nyuma kutazama ili kujua nani atakiwa kuua au kuuawa. Hawakuwa wamefika kwenye hiyo korido, bado walikuwa wakimaliza kuzipanda ngazi. Sauti nyingine ya kike kauliza, tunafanyaje? Ni limbukeni wa ngono. Wewe hakujui, hivyo baada ya kikao kuisha pale ukumbini kesho mapema asubuhi nitakuchomeka kwake na itakuwa nafasi ya pekee ya kumuondoa duniani. Hakikisha unamuua kita. Hapa alikuwa tayari wanakunja kona kuingia kwenye korido ambayo mimi nipo. Haraka nikajifanya kupiga hatua huku nikichezea simu yangu na kuruhusu mziki upige masikioni mwangu kupitia earphone nilizokuwa nimeziunganisha simuni. Niliweka sauti ndogo sana ambayo ingeniruhusu niendelee kuwasikiliza huku nikitikisa kichwa changu nikijifanya kufurahishwa na mziki. Hajasikia mazungumzo yetu? Yule mwanaume aliuliza kwa lugha hiyo hiyo ya Kiganda ambayo wao walidhani sielewi kwa kuwa nilikuwa Mwarabu. Ah, mgeni huyo. Lugha hii hawezi kuijua, hata hivyo si unamuona alivyovurugwa na muziki simuni mwake? Yule mwanamke alimjibu. Sasa niliweza kuona vizuri baada ya kugeuka. Yule mwanamke alivaa gwanda na kofia kijeshi, chepeo yake yenye neck cover iitwayo Cheap Winter Hat, kofia yenye uwezo wa kufunika sura na kukuacha macho pekee. Yule mwanaume yeye alivaa gwanda za kijeshi pia, lakini kichwani kwake akiwa amevaa bereti ya rangi nyekundu, akionekana kuwa ni ofisa mkubwa wa jeshi. Niliharakisha kuingia chumbani kwangu, na baada ya kufungua mlango na kujifungia, sikuonyesha uga wote. Hata hivyo walishia kwenye chumba namba 136. Alieleza kwa urefu Halima, huku akiwa anasugua kucha zake za miguu taratibu bila papara. Hakuwa na wasiwasi ule ambao ulimvaa wakati mwanangu alipoanza kumuuliza. Jicho la huyu mwanaume wa kijeshi ulilionaje hata ukadhani halikuwa jema kwako? Aliuliza mwanangu, lengo likiwa ni kuzidi kujizolea taarifa ambazo zingeweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kwa kuziungaunga. Siku ya pili, kama ambavyo niliwasikia wakiongea, niliegesha mlango nikawa karibu zaidi. Kwa kuwa chumba hakikuwa mbali na chumba changu kilipo, niliamini ningeweza kusikia kila kitu na kuona pia kinachoendelea mbele ya mlango wa chumba namba 136. Sijui nilivutwa na nini, lakini nadhani hofu yangu ya baada ya kusikia kuna mtu alitakiwa kuuawa. Majira saa 6 mchana ndipo nilipomwona tena yule msichana, lakini kabla ya hao chumbani mule alishaingia mwanaume mmoja mnene na mfupi aliyekuwa amevaa gwanda za jeshi pia. Nataka majibu mazuri baada ya hapa. Yule mwanajeshi aliongozana na yule mwanamke mwenye kupenda kujificha sura alisema maneno hayo, na kabla ya kuondoka alitazama mlangoni mwa chumba changu. Jicho lake lilijaa ukatili wazi wazi na inaonyesha alijaa na mashaka nami. Hata hivyo hakusogea hata hatua moja kuja chumbani kwangu. Baada ya hapo aliondoka, sikujua kilichoendelea, maana hata mimi sikuwa na ujasiri wa kuendelea kubaki mule ndani. Nilitoka na niliporudi ndipo nikakutana na ili balaa pale hotelini. Alieleza Halima huku akiwa ameacha kusugua kucha zake. Walikuwa wakitazamana hadi pale ambapo kila mmoja alipoyakwepesha macho yake na kutazama pembeni. Ilikuwa ni taarifa nzuri, lakini isingeweza kumsaidia chochote, kwani hakujua watu hao angeweza kuwapata kwa namna gani. Mwanamke huyo wa kujiziba sura aliyesema Halima alitaka kumfananisha na yule muuaji mwenye kutembea na pikipiki na mwenye kupenda kuvaa nguo nyeusi. Hata hivyo akajipa muda kufikiri zaidi na kujipa hakika ya kile anachokifikiri. Alimshukuru sana Halima kwa msaada wake, lakini pia moyo wa imani juu yake.
Ulikuwa ni wakati wa kuondoka ili kwenda kuendelea na harakati zake. Halima alisimama akamkumbatia kwa nguvu mwanangu. Ningepata nafasi nyingine ya kukutana na wewe ukiwa na afya nzuri, nadhani ningefurahi sana Karimu, alisema Halima baada ya kumpa Karimu busu safi kinywani. Mungu ni mwema Halima, kama ameweza kutukutanisha leo, hashindwi kutukutanisha kesho. Cha msingi ni kuomba atukutanisha katika namna ya kila mmoja kumtambua mwenzake, maana huwezi jua, naweza cheka leo lakini kesho nikawa mithili ya ubao ndani ya sanduku la kuhifadhia maiti. Tafadhali useme hivyo Karimu. Amna, lakini kifo kipo. Najua, lakini natamani tuonane ukiwa hai, alisema Halima kisha akamwaga. Kila la heri Karimu. Nawe ubaki salama, asante kwa msaada wako. Mwanangu alifuata mlango. Alivaa vizuri ikiwa ni tofauti kabisa na alivyoingia. Alivaa suruali ya jinsi nyeusi na fulana ya kibluu iliyomkaa vizuri, na kichwani akiwa amevaa kofia chepeo. Karim, aliita Halima kisha akamtazama mwanangu. Sura yake ilikuwa kwenye mtanziko wa jambo fulani, kama hakuwa radhi na kile ambacho alitaka kukizungumza, lakini akionekana hakuwa na namna ya kufanya. Mwanangu aligeuka akiwa ameushika mlango tayari kabisa kutoka. Najera, nenda hadi Alma Apartment, itafutie nyumba namba 8, ghorofa ya pili, chumba cha 3 upande wa kulia. Kuna harufu pale. Kwa makini tafadhali, alisema Halima kisha akamruhusu kijana huyo kuondoka pasipo kusikia neno lolote kutoka kwake. Mwanangu alitaka kumrejea Halima na kumbana amuulize vizuri yeye ni nani, kwani alimtilia sana shaka, lakini kwa msaada aliompatia hakuona kama ni busara kufanya hivyo. Aliondoka. Tukutane sehemu ya 22.